Wageni wa humu nchini wametajwa kama nguzo inayoshikilia sekta ya utalii nchini, wengi wakimiminika pwani ya Kenya kujivinjari na wale wanaofika kwa ajili ya kongamano. Tayari baadhi ya hoteli zimejaa kwa ajili ya msimu unaokuja wa sikukuu, wadau katika sekta hiyo wakitarajia kuvuna unono kutokana na hali hiyo. Kevin Mutai ana mengi kutoka Mombasa.
Pwani ya Kenya inatambulika na mandhari yenye vivutio kama vile bahari, hoteli na hata mbuga ya wanyama, watalii wa kigeni na hata wa humu nchini wakifika kutalii.
At the moment, I think the coastal region having a lot of demand because of the beaches. We are focusing more on accommodation and conference packages.
July this year, domestic numbers in beds was 1.3 million. Last year, same time, it was 24% lower. If we are looking in Kenya, international arrivals in Kenya as at the end of July was about 672,000 against 410,000 same time last year. So that's a 51.2% increase.
Wizara ya Utalii inasema pato na watalii wa kigeni mwaka 2022 lilikuwa bora ikilinganishwa na mwaka 2021, ila tu wadau katika sekta hiyo wanapendekeza kuondolewa kwa vikwazo vya visa kama mojawapo ya njia ya kuwavutia wageni zaidi.
The highest revenue earners for the country, for the economy in terms of foreign exchange would be the beach and bush. But there are some niche untapped locations in Kenya which now KTB is aggressively trying to promote.
Kaunti za Mombasa na Kwale zikionekana kung'aa zaidi.
Mombasa has come out very strongly as now a MICE destination, and that speaks to why the region has continued to have very good occupancies and business.
Diani Beach as being an award-winning beach. It has won several awards as the best beach in Africa, one of the top 5 beaches in the world.
Matumaini kwamba sekta hii itanawiri, wakitarajia kupigwa jeki na wageni kutoka humu nchini.
The coast region is predominantly a family destination, and therefore we tend to attract families more. We have very good projections for the season beginning now until January when schools open.
The coast is full. If you're trying to get bookings now for Diani, you're trying to get bookings for Mombasa, if you're trying to get bookings to selected hotels in Kilifi, you're not going to get that.
We do see travel going back to pre-pandemic levels. And in fact, I have a feeling, and a very positive feeling, that we're going to see some unprecedented amount of travel internationally into the country, as well as locally into destinations.
Sekta ya utalii hata hivyo imewaajiri zaidi ya watu 10,000 pwani ya Kenya. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.